Tuelekee Tabora. Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Kaliuwa mkoani Tabora limevunja bodi ya zabuni na kuwapa onyo kali wajumbe wa bodi hiyo na timu ya tathmini waliohusika na mchakato wa zabuni zenye utata. Bodi hiyo imevunjwa na wajumbe wake kupewa onyo kutokana na kutoa zabuni kwa mkandarasi kampuni ya Saram Limited inayodaiwa kutokuwa na uwezo wa kufanya kazi. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana ripoti yenye ufafanuzi kamili.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Haruna Kasele amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya baraza kuridhika na uchunguzi uliobaini kuwepo kwa uzembe wa bodi na shinikizo la baadhi ya waliokuwa viongozi wa mkoa wa wakati huo kutoa zabuni kwa mkandarasi asiye na uwezo.
Wajumbe wote wa bodi ya zabuni waliohusika na kandarasi hiyo, baraza linatoa onyo kwa wajumbe wote na bodi ya zabuni ivunjwe mara moja. Wajumbe wa timu ya tathmini wote waliohusika na mchakato huo wapewe onyo,
Wengine waliopewa onyo hilo kutokana na sakata hilo ni mkuu wa kitengo cha ugavi Sewadi Eliaki na mwanasheria wa halmashauri hiyo Abeli Sengelema.
kwa sababu yeye ndiye alikuwa katibu na yeye ndio mtaalamu wa kuweza kuishauri bodi. Hivyo baraza linatoa onyo kali. Mwanasheria wa halmashauri na yeye anatakiwa kupewa adhabu ya onyo.
Baraza hilo pia limetoa onyo kali kwa mkuu wa idara ya ardhi, maliasili na mazingira Mabula Isabula kwa tuhuma za kutoa taarifa zisizo sahihi kwa mkuu wa mkoa wa Tabora, huku mkuu wa idara ya maji Joseph Fausu akishushwa cheo kutokana na kasoro zilizojitokeza katika mradi wa maji wa Kashishi.
Katika taratibu za kiutumishi, manake alifanya kosa, hivyo baraza linatoa adhabu ya onyo.
Mwenyekiti huyo amewataja watumishi watatu akiwemo tabibu wa zahanati ya Usinge Abdul Azizi, afisa kilimo wa kata Igwisi Juma Nyato na Bennett Kamala, afisa misitu wa wilaya hiyo, kwa pamoja kuwa wamefunguliwa mashtaka ya kinidhamu kutokana na makosa mbalimbali yanayowakabili. Afisa wa serikali za mitaa wa sekretarieti ya mkoa wa Tabora Natalis Linuma amewasihi watendaji wa halmashauri hiyo kufanya kazi kwa kuzingatia taratibu, kanuni na sheria.
Katika suala lile imeonekana pia kuna baadhi ya mambo yamefanyika kinyume na utaratibu ulivyokuwa unatakiwa kufanya, pengine aidha kwa kupata shinikizo kwa kiongozi yoyote kutoka juu yako au kwa namna ambayo unaona hii lazima niifanye. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo mkashindwa kuzingatia utaratibu, mkaona mfanye vile, pengine kwa interest ambayo si ya manufaa ya umma.
Kwa upande wao, wabunge wa majimbo ya Kaliuwa Magdalena Sakaya na jimbo la Ulyankulu John Kadutu wameonya watumishi wa halmashauri hiyo wanaofanya kazi kwa mazoea. Kutoka Kaliuwa, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Kutoka Tabora.